Halafu sikuoni. Na Mungu ananiambia kwamba moyo wako umekata tamaa. Katika umri huu uko nao, moyo wako umekata tamaa. What is happening? Umefika mahali umeumia, moyo wako unakata tamaa. Unaona kama vile hakuna tena maisha. Kila kitu kwako kimeharibika. Unaelewa nachosema? Unaelewa nachosema? Naona ndani yako kukata tamaa. Umekata tamaa ndani yako. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Yes.
Kweli.
Ni kweli. Naona umekata tamaa. Halafu naona moyo wako umeumia. Naona moyo wako umefika mahali umeumia. Umekata tamaa kabisa. Roho yako, ndio maana nasema siioni roho yako. Na kuona hapa lakini roho yako siioni. Kwa sababu roho yako na moyo wako vimekata tamaa, imefika mahali ndani yako unakuwa kama vile ni mtu aliyekufa. Anaishi tu mradi anaishi, lakini hamna kinachoendelea kwenye maisha yako. Can I prophesy? Hamna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Halafu unahisi kama vile umetengwa dunia, yani kama vile imekuacha. Can I prophesy? When I'm talking to you, jaribu kuongea. Usipoongea mimi naondoka. Hallelujah. Hallelujah. Naona umekata tamaa. Halafu naona umefika mahali unaona kama vile dunia hii yote imekuacha. Ndio, sio kweli? Ndio. But today Mungu ananiambia kwamba anakwenda kuhuisha tena maisha yako. Anakwenda kukurejeshea vile vyote vilivyopotea kwenye maisha yako. Na kuona shule, halafu naona shule imefika mahali imekata. Halafu umefika mahali na msaada wa aina yote, hakuna mtu anaweza kukuendeleza.
Kweli.
Can I prophesy? Can I prophesy? I'm not seeing your mother. Where is your mother?
Mamangu hayupo, yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Mama yako unakaa naye? Mama yako wote wawili. Who is sick kati yao? Hamna anayeumwa. Mama yako haumwi. Pray for your mother. I'm not seeing your mother. Na ninavyokuwa nakwambia saa hizi hapa, I'm in the realm of the spirit. Simuoni mama yako. Kwa nini simuoni mama yako? Maana kuuliza who is sick between them. I'm seeing your mother but I'm not seeing your mother.
Haumwi ila tu aligongwa na pikipiki kwa ana vidonda basi.
Nakwambia simuoni mama yako kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho I'm not seeing your mother. Ndio maana nakwambia pray for your mother, unless otherwise you won't see her. Wewe unaona amegongwa na pikipiki tu afu utaniambia kesho. Hallelujah. Hallelujah. You have to pray for her right now. I'm not seeing her.
Pray for her, mama. Pray for her. Pray for her.
Wewe sema amegongwa na pikipiki, unaona tu kagongwa na pikipiki ana vidonda vidogo, but I'm not seeing your mother. In time you tell me, kwa sababu mama yako ataanza kugenerate magonjwa ambayo you never seen.
Pray for her.
Jehovah. When a prophet come to you, mwambie nisaidie, I don't know anything. Sema I don't know anything, nisaidie.
Sijui chochote, nisaidie.
Hallelujah. We have to pray for your mother. Otherwise, you pray for your mother, you won't see her. The devil is fighting your mother. Shetani anapambana na mama yako. Na shetani ana mpango wa kumuondoa mama yako. I'm not seeing her. That's why I'm saying I'm not seeing her. Amepata ajali ya pikipiki juzi. The spirit of death is following her. I can't say that spirit right now. I can't say that spirit right now. In Jesus' name. Achia mwili huu. Achia familia hii. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Kuna kitu nakiona. Unaisha bila sababu. Unaisha bila sababu. Unaisha bila sababu. Kuna vitu vinakula ndani. Kuna vitu vinakula wewe ndani. Kuna muda unaamka mwili mzima unaumwa.
Kweli.
Kuna muda unaamka mwili mzima unauma. The Lord is showing me now. Kuna vitu vinakula mwili wako ndani kwa ndani. Kuna muda unahisi Mwili wote umeamka unauma, halafu kuna muda unahisi mifupa yote inauma. Ni kweli? Can I prophesy? I have to pray for you and I have to pray for your mother because I'm seeing the spirit of death following you. Receive healing right now in Jesus' name. In Jesus' name. Spirit of death. Loose. Loose. Achia mwili huu. Achia familia hii. Achia mwili huu. Achia, achia, achia. Wewe roho ya mauti, roho ya mauti, achia mwili huu. Hautaondoa mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hautachukua maisha ya mama yake. Ule moyo ulioumia, ule moyo uliopondeka, achilia leo kwa jina la Yesu Kristo.